JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Tarehe 17 mwezi wa 11 1988. Miwechi. Jina la baba. Baba anaitwa Welongo Useni wa jamaa ya Bashalangwa, nyumba ya Basikabo Basinkengo. Jina la mama. Mama anajulikana kwa jina la Sara Esimboya wa jamaa ya Bashikabo, nyumba ya Akola. Miwechilonge. Masomo ya marehemu. Marehemu alisoma shule la msingi pa Ecole Primaire Maragarasi kambini Lugufu ya pili. Kazi ya marehemu. Marehemu alikuwa mkulima na mfanya biashara ndogo ndogo. Miwechilonge. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na kijana anayeitwa Asende Fideli Nyonya wa jamaa ya Bashasilo, na walifanikiwa kuzaa watoto nne, wa kiume ni wawili na wa kike ni wawili. Watoto wote wapo hai. Miwechi. Magonjwa ya marehemu mpaka ikampelekea umauti. Marehemu alikufa kwa upungufu wa damu. Baada ya kujifungua salama, alianza kuvuja sana, ikabidi aongezwe damu. Miwechi. Aliwekwa dripu 7 za damu. Dripu ya 7 haikuisha kabisa kabisa, marehemu akakata roho. Miwechilonge. Na hiyo ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu tunao. Ilikuwa Ijumaa mida ya saa 3 usiku. Miwechi. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 38. Miwechi. Okay, hapo jana tulienda hospitalini kuangalia dada zetu ambao walizirai kwa kifo cha marehemu. Simulisikia kwamba alijifungua salama. Kwa hiyo mtoto alikuwa vizuri. Saa 2 asubuhi jana wakatuambia kwamba tutafanya utaratibu baadaye. Basi tukarudi. Baadaye mida ya saa 4 wakatupigia simu asema mtoto ametuacha. Miwechilonge. Kwa hiyo ilibidi familia kama familia twende hospitalini na tufanye vile jinsi tunavyofanya sisi Wabembe tunafahamu. Miwechi. Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wamekuja kuweza kujumuika pamoja nasi katika hiki, maana leo ni kwetu, kesho ni kwenu. Miwechilonge. Na tulianza msiba wa marehemu ilikuwa Jumamosi jana. Leo ni Jumapili, kesho ni Jumatatu, kesho yake Jumanne. Mkifaransa tunasema mardi, Mkibembe tunasema lusuku lwa abili. Njoni wote ili tuweze kutandua msiba wa marehemu. Miwechi. Kwa niaba ya familia aliyesoma hotuba Kalunga Lukanda Kalu, pretre wa Eglise Apostolique. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kijiji, muda sio rafiki. Karibu kiongozi wa kijiji na marafiki nao wajiandae kwa ajili ya hotuba yao, marafiki wa marehemu. Tukimaliza hivyo tutakwenda na kanisa, tutamalizia na kanisa. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba kwa heshima na taazima wale ambao wako chini tusimame kwa kuweza kumwenzi marehemu kwa heshima yake ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae. Kwa upande wa kijiji tunakwenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki mlipopokea taarifa ya vilio na simanzi KN klase ya 4 plot ya 21 tangu juzi usiku. Mliacha usingizi na mipango yote mliokuwa nao, hata shughuli mlizokuwa nazo jana, na leo tuko tena pamoja nanyi kwa kuweza kumshindikiza marehemu. Inatupa faraja sana, japo tunalia sisi wanakaa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina jumbe tatu. Jumbe yangu ya kwanza, kwa sababu mlinichagua kama kiongozi na mwakilishi wa kijiji, nipeleke taarifa nzuri na mbaya pale zinapohusika. Kwa hiyo nitakuwa na ujumbe wa dokta ambaye aliweza kushuhudia maisha ya mwisho ya marehemu, kile alichotuambia sisi kama kijiji, kwa sababu ilibidi tufuatilie. Mtu wetu alikuja huku, anakuja kuzaa, anakuja kujifungua, imekuwaje anakuwa marehemu? Yale aliyoniambia dokta lazima niyafikishe kwenu. Siyafikishi kwa ajili tena ya marehemu, inakuwa kwa ajili ya nyinyi mlio hapa, muweze kujipanga katika maisha kwa hili na lile. Bwana Yesu asifiwe. La pili, sisi ambayo tulikuja tunazaliwa na kuanza kuzaa kule Kongo, tunaanza itwa hapa wazee. Wazee nao wana yale walioniambia kama ushauri niwafikishie. Hivyo nitawaomba muyasikilize kwa makini. Nianze na la dokta. Dokta anaitwa Papa Mobimba, jina ambalo alipewa na Wakongo kwa sababu anatutania sana na yuko karibu nasi sana. Aliniambia niwaambie wanajamii wote wakaa na wale watakaofika hapa, wale ambao bado wana dada zao, wake zao, watoto wao wa kike ambao wana umri ule wa kuzaa, ya kwamba Mungu ana yale aliyoyapangilia mwanadamu mwanamke ili aweze kujifungua. Ana zile hatua tangu utungaji wa mimba hadi kujifungua kwako. Ana zile hatua Mungu alizoziandaa. Lakini kwa unjanja wetu na uyuwai wetu tunajaribu kutime Mungu, tunajaribu kuongezea Mungu maarifa. Matokeo yake tunakwenda kujiharibu, tunakwenda kuwaharibu wamama, au wamama wanakwenda kuharibiwa na wamama wengine, au wamama wanajiharibu wenyewe. Bwana turumie sana. Kwa nini dokta alisema hivi? Aliniambia ya kwamba mimba inapokugonga we mwanamke, siku yako ya kujifungua, ziko hatua ambazo zinakwenda kufanyika kwa utaratibu wa Mungu katika mwili wako ili uweze kujifungua. Lakini wewe ukianza kusikia machungu ya kwanza pa ye china chile okyo obaye modawa iongeza machungu iola na ibota, ujue ya kwamba mili inazidiana. Iko mili ambayo utakwenda kutumia zile dawa na zile dawa itakuwa kifo kwako au kwa mtoto. Bwana aturumie sana. Mtakumbuka wale ambao walikwenda kuzaa, ya kwamba unaweza kufika pale ukaambiwa ungali kwa hatua hivi, ashile obisato, ashile omwenji, ashile obino. Hizo ni hatua ambazo Mungu mwenyewe ametengeneza. Acha kutumia dawa za kiasili kama unakwenda kujifungua. Tatizo lililomsababishia kifo dada yetu hapa, alichanika kolo mistari mitatu. Yaani inaonekana mtoto alienda kugonga kolo kwa nguvu, kuperse zile dawa ambazo alipewa huku, akagonga mpaka kuchana kolo na ilishindikana kushona. Bwana turumie. Na walipomweka damu zilishindikana kukauka.
Akaniambia wazazi mnaoenda kujifungua, jihadharini na kutumia madawa ya kuongeza machungu nyumbani eti uzae haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio ya kusikia na mwenye moyo wazi wa kuyashika. La pili nililoambiwa, hatumwambii huyu, tunawaambia nyinyi kama gisi mhubiri alihubiri hapa. Haya yanayoongelewa hapa ni kwa ajili yenu. Nilipokuwa ni matere kwenye idara ya World Vision, nikatoka World Vision nikaingia IRC. Nilikuwa kwenye kitengo cha vijana na maendeleo. Siku moja niliuliza vijana kwenye semina, kati ya vijana na wazee wanani wanakufa sana kambini Nyarugusu? Naomba jibu kwenu. Kati ya vijana na wazee wanani wanaokufa sana? Wote mnasema kwa nini sasa vijana wafe sana na ndio bado wenye nguvu? Kila mtu atakuwa na ya kwake. Wale vijana walioyajibu, wamoja walisema wazee wanaturoga. Je, ni kweli? Wamoja hapana, wengine kule ni kweli. Lakini katika utafiti tulioufanya na wazee, niliambia vijana ya kwamba vijana munajiroga wenyewe. Bwana turumie sana. Mnapodharau mila na desturi, mnapodharau maadili na kuona ya kwamba ni vya wazee hivyo, na hivyo wenye mnadharau ndio viliwatunza wazee wenu walipokuwa vijana wakazeeka. Haleluya. Niliambiwa na wazee nisikose kusema, niwaambie, niwashauri, kwa sababu wenda wengi wenu hawana muda wa kukaa na wazazi wao kuuliza au kuwaambia watoto au vijana tulionao. Utakuta wewe kijana uko na rafiki yako, kijana mwenzako, mnakwenda kuwa marafiki, sio ya kwamba vijana wa kike aiza wa kiume. Wazee waliniambia niwakumbushe, mnajiroga wenyewe. Utakuta vijana wawili wa kiume mnatembea pamoja, mnaishi pamoja, hapo mnakwenda tena kuchangia mke mmoja. Ujue ya kwamba hivyo hamjui kama mko mnalogana. Siku mmoja ataumia au mmoja ataumwa. Ukienda kugusa rafiki yako unamubeba. Bwana turumie sana. Ila mtasema eti tate yake ndio alimloga, kumbe mmejiroga wenyewe. Naenda kwa wasichana, vijana wasichana, unakwenda kubeba mimba kwa roho yako, tamaa zako, ushawishi wako, kisha unaamua kuitoa kwa nguvu, kwa madawa. Utatoa ya kwanza, ya pili itakubeba. Bwana turumie. Utatoa ya pili, ya tatu itakubeba. Ujanja wako utaisha. Bwana turumie. Na ya mwisho wakaniambia hivi, mjue ya kwamba kwa Kifuleru tunaita mahinga. Mahinga kwa Kibembe inaitwaje baba? Mahinga. Masambia. Hiyo Mwanamke una mimba lakini bado kusukusu ya pembeni haujaacha. Ujue ya kwamba unakwenda kujiroga mwenyewe. Siku utajifungua pale utaona maajabu, na usiposema mapema tutakuzika. Bwana turumie sana. Na hata kama ukipewa dawa za asili, ujue ya kwamba wako watoto wanazidiana, kila mtu ana kichwa chake. Wako wangapi mnajua walilogwa wakalogwa lakini hawakufa? Na hata watoto wale mliobeba mimba au kudungwa mimba, unaweza ukatumia dawa za masambia, lakini yule mtoto akasema mimi naenda na wewe. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo acheni bukaramusi, ogopeni Mungu, ogopeni asili, itawalinda na nyinyi mtapata hizi nywele za mweupe nilizo nazo. Haleluya. Kuhusu dada huyu tunaregrete sana kama kumpoteza, kwa sababu alikuwa kiungo muhimu sana kwa kijiji. Alipofika mkaa alikuta nisha kuwa de village. Aliyoyafanya kwa ajili ya kijiji yanatosha kwa sifa zake kwamba alikuwa mwana maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Mnavyomuona hapa ndiye aliyekuwa mwazina wa vijana wa Kae. Hapa anakufa akiwa mwazina wa Kae. Hivyo Kae tunapoteza kiungo muhimu sana. Na ndio maana vijana waliniambia ya kwamba familia gisi mmesema mtalia siku tatu, leo na kesho, mwisho Jumanne. Kesho msihangaike kupika. Vijana wa Kae watahudumia watu watakao kuja kuwaombolezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hisani ya huyu dada. Na nipende tu kuwasimamisha viongozi wangu walioacha mipango yao mbalimbali kutoka vijiji mbalimbali na zone mbalimbali, wakaja kutusaidia kulia na kusitiri dada yetu aliyetuacha. Karibuni viongozi wangu mahali mlipo. Na wale ambao hawajasogea huku basi wasogee karibu ya wenzao, bado viti vipo. Hao ndio viongozi ambao wamekuja kushinda pamoja nasi kwenye maombolezo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisiwe mchoyo, mkubwa yangu wa ofisi yuko hapa, ana mawili matatu ya kutushirikisha kwenye maombolezo haya. Karibu Mama Dezo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.